Rais alivyokuwa Rigathi Gachagua. Ina maana kwamba wakati ambapo haya yote yalikuwa yanatukia, hakuwahi kuona kwamba litafikia hapa tulipo sasa hivi?
Inaweza kuwa naibu rais alikuwa anajua kwamba consequences ya kuimpeachiwa alikuwa anaijua. Lakini wajua wakati ambayo uko kwa crisis kama hiyo, decision mingi inatengenezwa na mawakili wako ama watu ambaye advisors wako, watu ambaye wanakuambia kwamba hii hoja inakaa hivi, utaweza kufanya hivi ndio tuendelee hivi. Na ni mawakili ambayo walikuwa wana patia mawazo ya jinsi ambaye angependelea kuendeza hizo kesi yake. Lakini utakuta kwamba wakati ambayo walifika huko, for sure walikuwa na evidence mzuri. Walikuwa na, because mawakili walipewa accusation, wakaangalia hiyo accusation vile iko na wakajibu defense yao, wakajibu vizuri jinsi ambayo ilikuwa ina, na wakaweka a lot of inaitwa nini, wakakosoa mwenye alikuwa na mjadala wa kuondoa ya ofisi. Lakini tukiangalia vizuri saa hizi wakati tuko kotini, nadhani kwa mafikra zangu kotini itaweza kufanya kitu moja tu, iseme kwamba mahakama seneti, bunge la seneti hawajafanya process vile ambayo inafaa, the right of hearing, ama waliharakisha muda walikuwa nazo, kwa vile committee iwe ya nyumba ya the whole house ama iwe wa 7 people, wameambiwa ripoti yao walete within 14 days. Lakini sheria haisemi kwamba baada ya committee report ni tuko na siku ngapi. Tuko na muda mrefu vile wakili alikuwa anasema. Kwa hivyo tungekuwa na muda mingi kuhoji jinsi ambaye kesi ilikuwa inaendelea, lakini bunge la seneti wakaweka ile inaitwa kwa Kiingereza crash program, as if kulikuwa na deadlines. Na hiyo wamefanya, wamemaliza. Sasa kotini wao wanasema naibu rais hajaondolewa kihaki kwa sababu ile process hawajapatiwa fair hearing yake. Sasa kama fair hearing hajapewa, sheria itakuja kusema nini? Na sheria ikisema kotini wakiamua kwamba kwa sababu hujapewa fair hearing, basi tunarudisha case seneti, tuambie kwamba hii hearing process yao ilikuwa unconstitutional. Na hearing ikiwekwa unconstitutional, itabidi sasa seneti, bunge la seneti wairudie ile process ndio waimalize jinsi ambaye sheria inafaa imalizwe. Hiyo lakini haimaanishi kwamba itarudisha naibu rais ofisini. Ya pili ambayo mimi nadhani mawakili wa naibu rais wanaangalia ni kwamba wakati hiyo ambayo mahakama ikisema kwamba hii imekuwa unconstitutional, basi itafungulia fursa ya naibu rais kujiondoa ofisi kihalali. Inaitwa nini? Resigning. Ile inaitwa resigning from the office. Na akijiondoa, akiandika barua hiyo, basi hiyo itamfaa yeye kinafsi kwamba atakuwa mwanasiasa, anaweza akapiga debe ya kupigania kiti ya rais ama kiti ya siasa yoyote, ataweza kushikilia ofisi. Unajua wanasiasa leo ni ma enemies, kesho tena ni marafiki. So inaweza kuwa kesho pia afanywe waziri fulani wa idara fulani, wakati ambao serikali itakuwa kwa mfano itakuwa upande ile ingine ambaye yeye atakuwa maybe amechukuliwa kuwa compliant, ile inaitwa the government of the day. So mimi sahi njia mimi nafikiria ambayo mawakili sahi wanapigania kwa mahakama ni kuleta tu kwamba jinsi ambaye naibu rais ataweza kupata hiyo fursa ya kujiondoa kihalali, ndio angalau kisiasa yake ama future yake isiharibike. Lakini akiondolewa na wakonfirm kwamba jinsi ambaye aliondolewa ni kihalali na naibu rais ameondolewa, umetumuliwa kwa ofisi, kwa hivyo ni jinsi ambaye Senate wameamua, basi inamaanisha kuwa hataweza kusimama kiti yoyote ama hataweza kushikilia wadhifa yoyote katika serikali. Hata hawezi akakuja kujitetea kimwanasiasa.
Kwa mfano hata televisheni akuje aitwe alafu aanze kuongea juu ya siasa, hataweza, kwa sababu yeye aliambiwa kwamba hafai kushikilia ofisi yoyote.
Naam, naam. Wakili, tukisalia katika swala hilo.